Hii ni njia ambayo itakusaidia wewe kuweza kurudisha Word document, PDF, Excel, Word text Word kama unavyoona text document. Hii device yetu. Kwa hapa hii ni PowerPoint, hii ni PDF ambayo ni EPUB file. Kuna Mobi, kuna Mobi, kuna text kama unavyoona hapa. Hii ni text document, hii ni Word document ambayo ni Docx, kuna PDF, hii ni PDF. Hii ni PDF. Kuna hii Mobi. Kuna document yetu hii hapa, Word document. Kuna Word, kuna text document, kuna Excel mnavyoona, kuna PowerPoint ambapo PPT, PowerPoint, Office. Sasa imetokea umefuta au umefuta na umedelete kama unavyoona, umedelete au umeformat. Device yetu ni hii hapa, umeformat. Kama umeformat kwenye computer ambayo ni partition, au ulipiga window ukasahau kuhamisha vitu vyako, unaweza kuwa ni laptop au desktop, ukafuta au ukaformat wewe mwenyewe pasipo kujua, au ukapiga window vitu vyako vikafutika, au umefuta kwenye external hard disk, flash drive au memory card. Kwa hii ni njia rahisi ambayo hizi ni software ambazo itakusaidia wewe kurudisha data zako. Kwa umefuta, umeformat namna hii. Umeformat. Kama umeformat kwenye computer au laptop au desktop, ni vizuri zaidi uwe na external disk, vitu vyako weka kwenye external disk, Flash drive ambao una recover au memory card ili kupata matokeo mazuri zaidi. Unaweza ukahifadhi kwenye computer. Ili kupata matokeo mazuri zaidi unatakiwa na external hard disk au flash drive. Kama umefuta kwenye memory card, flash drive au external hard disk, unaweza ukahifadhi tu kwenye computer. Kwa hiyo tukiangalia kwenye recycle bin hapa, recycle bin, unaona vitu vyetu havipo. Kuna hii chazi, unaona havipo, unaona hamna. Kwa hiyo sasa software ya kwanza kutumia ni hii inaitwa EaseUS Data Recovery. Kumbuka hapa ni tunarudisha ni document, inaweza kuwa ni Word ambayo ni Word, Excel, kuna PDF na Mob. Kwa hapa tunatoa tiki hapa, tunaweka kwenye document kwa sababu vitu tunataka kwenye document. Kwa unabonyeza next. Kwa hapa nachagua device yetu ambayo ni local disk H, bonyeza scan, itaanza kuscan, yani hapo inafanya recovery. Hapa ishamaliza, tuna tiki hapo kwenye H, tuna cover. Kwa hapa tunachagua kwamba ni partition gani au folder ipi ambayo tunataka kutunza document zetu. Kwa hapa chagua kwenye moja, tayari ishafanya na imefunguka namba moja. Moja. Hizi ni doc zetu unavyoona, na hii ambayo ni PowerPoint, unaona imefunguka, imefunguka. Kuna Excel hii imefunguka, kuna data imefunguka, kuna doc imefunguka, imefunguka. Kuja kwenye folder 2, unaona kuna habari hizi hapa. Kuja kwenye haipo. Kitabu chetu hiki hapa. Hamna.
Software ya pili au program ya pili ambayo unaweza ukaitumia ni iCare. Kwa mimi napendekeza zaidi utumie hii Deep Scan Recovery. Nachagua device yangu hii hapa, nabonyeza next. Tayari fanya recovery, tuna tick hapa, nabonyeza next. Kwa hapo nachagua sehemu ambazo zinaweza kutunzia data zangu, bonyeza hapa document, next, open. Hizi hapa doc zetu imefunguka. Funguka. Kuna hii pub, yaani hii inarudisha mpaka vitu ambavyo vya nyuma ulivyofuta. Hii ni nyimbo, siwezi kuplay kwa sababu ya copyright strike. Hizi ni nyimbo. Ja kwenye row na hizi faili zetu. Hapo tuna zimepewa majina tofauti tofauti, faili 003, lakini hii haibadilishi kwamba doc yetu basi itakuwa kitu kingine. Hapana, ili ni majina tu ambayo yanapewa kulingana na software. Kwa hiyo unaweza ka rename kutoka kwenye jina ambalo unataka wewe. Software nyingine au program nyingine ambayo unaweza ukaitumia ni Wondershare Recovery. Ishafunguka. Kwa hapa nachagua kwenye external device recovery, devices recovery, kwa sababu hapa kuna pia unaweza kuchukua hii hapa work for data loss scenario. Kwa unaweza kuchukua hii hapa au hii hapa. Kwa hiyo mimi kama mimi nashauri chukua hii hapa external device nzuri zaidi, sababu hii itarudisha kwenye flash drive, external memory card kadhalika. Moja start.
Natiki hapa, recover. Hapa nachagua kwamba username folder, Wondershare, chagua hapa, ishakamilika, imefunguka. Yenyewe hapa mpaka nyimbo tulizofuta data imefunguka. Kitabu chetu hiki. Kwa hii ina recover mpaka faili zako za nyuma, kama ulifuta basi utarudisha. Kama unavyoziona, unaziona. Pia unaweza ukatumia kuna Hetman Fat Recovery, kuna Hetman NTFS, kuna Hetman Partition, Hetman Analyzer, au unaweza ukatumia Minitool kurecover document zako. Program au ni program ambazo wewe zitakusaidia kuweza kurudisha faili kwenye kompyuta. Kompyuta inaweza kuwa laptop au desktop, external hard disk, flash drive na memory card. Kwa mawasiliano zaidi, kwa msaada zaidi, tembelea blog yangu ya Fausvera.
Dada Shadia si mzuri. Kwanza leo utakuwa unawapiga bakuli. Ndio Shadia. Dada Shadia si mzuri eh? Anakucha vizuri. Anasaza vizuri. Mimi sijui. Ndio dada Shadia. Naenda kuwapiga leo. Dada Kanya mtakuwa mnapesa dada Shadia kila siku ndio. Ndio.
Kuwasiliana na mimi, unaweza kunipigia simu, kunitumia ujumbe wa message au kunitafuta WhatsApp na Telegram kupitia namba kama unavyoziona hapo chini. Asante.